Tukizungumzia matumizi ya ndege nyuki ama drone yanazidi kukua kwa kasi, hasa yakizidi kutumika katika maeneo tofauti tofauti na fani mbalimbali. Hapa tuko na miongoni mwa wanafunzi ambao wanapata mafunzo yao kwa vitendo hapa katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam, waweze kutufahamisha ni kwa nini yuko hapa, lakini pia tunafahamu kwamba anatoka katika taasisi ambayo inajihusisha na zoezi la uchimbaji wa madini. Ni kwa namna gani sasa hivi vitu vinarandana, drone iko juu, madini yako chini, ni kwa namna gani hivi vitu vinawiana? Mambo kwema, mzima?
Safi kwema. Mzima tu.
Majina yako na unafanya shughuli gani hasa?
Mimi naitwa Wilbert Mashauri. Nafanya kazi ya upimaji ardhi au kwa namna nyingine kwa kilugha wenzetu wanaita surveyor au mine surveyor.
Surveyor. Mine surveyor.
Yeah. Drone ina matumizi mengi haswa katika sekta yetu ya uchimbaji wa madini. Cha kwanza inatumika kufanya mapping, kitaalamu wanaita mapping ya deposit ya madini. Yaani kama wapi kuna resources za madini. Kwa hiyo tofauti na zamani kwenda kuweka mavifaa ardhini, utarusha drone juu, then yenyewe ita map lile eneo na itakuonesha ni sehemu gani kuna deposit. Lakini sababu nyingine kubwa, drone inatumika kwenye swala la usalama, sababu maeneo ya madini haswa sisi tunafanya kazi underground, chini ya ardhi. Kwa hiyo kunakuwa kuna yale maeneo ambayo kunakuwa kuna miamba imening'inia, huwezi kuingia wewe kama mwanadamu. Kwa hiyo unarusha drone inaenda ina survey lile eneo lilivyokaa, then ikirudi unaangalia picha ilivyokaa. Kwa hiyo moja ya sababu kubwa tunaitumia kwenye usalama.
Okay.
Lakini pia hata pia environmental management, kumanage uchafuzi wa mazingira. Kwenye mining nafikiri ndio sekta ambayo inasababisha kitu kinaitwa land degradation kama unafahamu. Kwa hiyo kama tumechimba eneo kubwa, maana yake tumefanya erosion ya hiyo sehemu. Kwa hiyo kucontrol au kumonitor hiyo land degradation, tunatuma drone, inaweza kuturahisishia kupata picha halisi ni maeneo gani ambayo yameafektiwa na maeneo gani ambayo hayajaafektiwa. Lakini hiyo sana sana ni kwa open cast, sio kwa underground, ni kwa chini, kwa nje, maeneo ya nje.
Okay. Tangu umefika hapa mafunzo unayonaje hasa?
Ya, kwa hiyo mafunzo ni mazuri. Tumefanya theory vizuri, tumeshamaliza na sasa hivi tupo kufanya mafunzo kwa vitendo. Na mimi kikweli nimefurahi na nimepata confidence kubwa ya kutumia drone kwa sababu ni teknolojia ambayo sasa hivi ndio inakuja na inatumika. Kwa hiyo naamini haya mafunzo nitaenda kuyatumia kwenye sekta yangu kurahisisha kazi. Yeah.
Shukrani sana.